Eyo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ na hii ni Trending Biz. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama bin_Yusuf23, yote nikimaanisha Instagram, TikTok pamoja na Twitter au mtandao wa X. Sasa bwana, story ambayo nakuletea sasa hivi mezani ni kuhusu mwimbaji wa Ghana Shatta Wale Nima. Sasa Shatta Wale Nima ameripotiwa kuwa alirudisha kiasi cha pesa takriban dola 200,000 K, Tanzania shilingi milioni 532 na kuendelea. Kiasi hichi alikipata wapi? Kiasi hichi tunakumbuka Diamond Platnumz aliweza kusafiri kwenda Ghana kwa ajili ya kufanya show kwenye birthday ya tajiri mkubwa katika nchi hiyo. Sasa Shatta Wale Nima pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuperform, lakini yeye akagewa kiasi tofauti na msanii Diamond Platnumz pamoja na Davido kutoka pale nchini Nigeria. Alifanya hivyo baada ya kupata taarifa kuwa Diamond na Davido wamelipwa dola 600,000, na hiyo alilipwa Diamond Platnumz, lakini Davido alilipwa dola 500,000, sawa na kwa dola 600,000 Tanzania shilingi bilioni 1.6, lakini kwa upande wa Davido dola 500,000 sawa sawa na Tanzania shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kutumbuiza kwenye birthday hiyo, wakati yeye na Sarkodie ambao ndio waimbaji wa Ghana wamelipwa dola 200,000 Tanzania shilingi milioni 532. Sasa mwimbaji huyo anaamini kuwa anastahili kulipwa sawa na Diamond na Davido. Je, kwa upande wako ukitizama performance yake unadhani anastahiki kuweza kulipwa sawa na wasanii hao wawili? Ama ukitizama nyimbo zake unaweza ukaweza kumfananisha na wasanii hao wawili? Kwa upande wangu mimi, Diamond Platnumz na Davido walikuwa na haki ya kulipwa kiasi hicho kikubwa kwa sababu ni icon wa Afrika kwenye upande wa music. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ, lakini usahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram na TikTok kama TNCTZ. Hii ni Trending Biz ya TNCTZ. See you until the next time.